Mtazamaji, tuangazie yanayojiri huko Marekani ambapo raia wa Marekani wanapiga kura katika kile ambacho kimetajwa kuwa uchaguzi wa urais wa kihistoria. Takriban raia milioni 100 waliamua kupiga kura zao mapema, huku ikitarajiwa kwamba nchi hiyo itaandikisha idadi ya juu zaidi ya waliojitokeza kupiga kura zao katika muda wa karne moja. Vituo vya kupiga kura ama kupigia kura vilifunguliwa kwanza mashariki mwa nchi hiyo baada ya kipindi kirefu na kigumu cha kampeni, wakati huu ambapo kuna janga la korona.
Raia wa Marekani wanapiga kura katika mojawapo za uchaguzi za rais zilizoshuhudia migawanyiko mikubwa zaidi katika muda wa miongo kadhaa, ambapo Donald Trump wa chama cha Republican anamenyana na mpinzani wake Joe Biden wa chama cha Democratic. Zoezi la kupigia kura mapema lilifikia kiwango ambacho hakijashuhudiwa wakati mwingine wowote katika uchaguzi za Marekani, huku asilimia 98.7 ya kura za mapema zikipigwa moja kwa moja au kwa njia ya posta. Wawaniaji wote wawili walipeleka kampeni za mwisho katika majimbo ambako raia hawajakata kauli zao. Kura za maoni nchini Marekani zinamwonyesha Joe Biden akiwa kifua mbele, lakini kinyang'anyiro bado hakijabashiriki katika majimbo ambayo huenda yakaamua mshindi. Miongoni mwa majimbo ya kwanza aina hiyo kufungua vituo vyao mnamo siku ya uchaguzi yalikuwa majimbo ya North Carolina, Ohio ambayo yalifuatiwa nusu saa baadaye na majimbo ya Florida, Pennsylvania, Georgia, Michigan na Wisconsin. Tofauti na majimbo mengine, jimbo la North Carolina tayari limeanza kuhesabu kura za mapema na pia za wasiojulikana waliko. Matokeo ya zoezi hiyo yanatarajiwa kutangazwa baada ya shughuli za upigaji kura kukamilika. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.